Karibu sana mtazamaji wa Butoke Media, na leo tutaendelea kujifunza na mimi mwalimu wako Neus Njugunya. Karibu sana. Leo tutajifunza namna ambavyo umri una mahusiano na kujua mambo. Nasema hivi kwa sababu kuna watu huwa wanadhani kwamba wakiwa wakubwa basi huwa hicho ni kigezo au ni tiketi ya wao kujua kila kitu. Hapana, sio kweli. Kuna mahusiano ya mbali sana kati ya umri na maarifa, kati ya umri na hekima, kati ya umri na ujuzi, na kati ya umri na utambuzi wa mambo au busara. Na kwa hivyo sio kila mara kwamba ukiwa mkubwa sana unaweza kuwa unajua kila kitu, na kwa hivyo unakaa kwenye mkao wa kuanza kukataa maarifa au kukataa kukubali kufundishwa na watu ambao umewazidi umri. Huu ni ugonjwa wa dunia hii. Watu wengi sana wanadhani kwamba kwa sababu walitangulia miaka wanaota mvi, wanakuwa watu wazima sana. Wanadhani hawawezi kupokea ushauri, hawawezi kupokea mafundisho au hawawezi kupokea akili au hekima kutoka kwa watu waliowazidi umri. Hekima ni za Mungu, akili ni za Mungu, ufahamu na busara anatoa Mungu. Na kwa hivyo kama anatoa Mungu haambatanishi na umri. Ni swala la zawadi ya mtu, ni swala la upeo wa mtu, ni swala la bidii ya mtu, wakati mwingine kutafuta sana maarifa na kujifunza vitu vingi kuliko wewe. Na kwa hivyo jifunze kwenye kila kitu, usidharau watu kwa sababu ya umri wao. Umri ni kitu kingine na kujua ni kitu kingine. Asante kwa kujifunza. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mafundisho yetu. Ilikuwa nami mwalimu wako Neus Njugunya. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili uweze kupata jumbe nyingi zaidi. Nikuage, bye bye.